Hata sisi watu wa mlima, hiyo issue ya Gachagua ya jana, hata sisi imetuweka wasiwasi. Tuuzwe 10 billion 2027, sijui sasa Gachagua anataka kutupeleka wapi. Alianza anataka kuuza kwa Kalonzo Musyoka, alianza kusema anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka, nikasikia Matiang'i, sasa nasikia Natembeya sana. Kidogo naungana na yeye meza member 10%. Na by the way, kitu ilikuja jana pia sisi imetuweka wasiwasi. Nasema hivi,
Endelea.
hata sisi watu wa mlima, hiyo issue ya Gachagua ya jana hata sisi imetuweka wasiwasi, kwa sababu nasikia watu wote, kila mtu ana point finger Mount Kenya. Nasema ni sisi tuleta William. Kidogo kidogo pia sisi tunaambiwa tunapangwa na Rigathi Gachagua tuuzwe 10 billion 2027. Sijui sasa Gachagua anataka kutupeleka wapi. Alianza anataka kuuza kwa Kalonzo Musyoka, alianza kusema anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka, nikasikia Matiang'i, sasa nasikia Natembeya, hata sijui ako wapi
Kwa Maraga.
tena. Hao watu nikawa challenge juzi, nikamwambia sisi watu wa mlima, kama Rigathi ni mwanaume, ile revenge mzuri tunaweza pata kwa William Samoei Ruto kama iko ni kusimamisha mtu wa Mount Kenya asimame na William Ruto washindane na yeye. Sasa nikajua Rigathi Gachagua hatasimama. Sasa mimi nashangaa, hata mimi na ile masomo yangu kidogo nipangwe na 10 billion, mtu wako na interest yake personal, anauza watu wa Mount Kenya. Labda na nataka kuambia watu wanapangwa na Rigathi Gachagua hivi, especially huyu kijana wetu anatembea. Natembeya, utakuja Mount Kenya, utapangwa na Gachagua. Gachagua tu anataka wabunge pale Mount Kenya akuwe kwa opposition. Otherwise pia sisi tuko na msemo kama wa Kikuyu inasemanga hivi. Nasemanga, sitaka kusema kwa Kikuyu, nataka kila mtu aelewe. Ama hata niseme tu penye mnaekanga tu hapa. Ati ndovu hawezi shindana na sungura kufanya nini? Sasa Rigathi Gachagua anajua nani anataka kupishana na yeye. Lakini hasira yote hataki kufanya peke yake, hata wafanya na sisi kama watu wa mlima. Juzi nikamchallenge hapa nikamuuliza, ulikuwa deputy for 2 years. Sisi kama watu wa Mount Kenya tulifaidika na nini? Hata nimesikia jamaa Gachagua amejisahau. Amejisahau yeye anadanganyana. Juzi amesema ati president akikuja Mount Kenya asifungue miradi ambayo ilikuwa Uhuru Kenyatta. Kumbuka the same same person alituambia Uhuru Kenyatta kuna kitu alifanyia watu wa Mount Kenya. Hata kama ni uongo bana. Hii kitu inatakanga tu akili kidogo. Na mimi naambia vijana wetu wa Mount Kenya. Sisi ukweli tunapanganga. Hatujai toka katika serikali. Sisi tumekuwa serikali for hizo miaka zote 60.
Na uambie kwa bado utatutoa ikosi.
Kama si president tuko vice president. Tumetoka tu wakati Rigathi Gachagua ameingia.
Bado utatutoa ikosi.
Na huyu mtu anataka 2027 tupatikane off guard. Sasa tukue katika opposition for good. Juu hii tukiachilia hii ya 2027 itakuwa ngumu hata kujipanga hapo baadaye.
Kona Ndindi Nyoro.
Acha tuongee tu kweli. Najua wengine hapa mnafurahia mkisikia Mkikuyu atakuwa nje.
Tuko na Ndindi Nyoro 25.
Nasikia wengine hata washapiga makofi.
Tuko na Ndindi Nyoro.
Lakini hii chama iko hapa ya kuvuruga watu wa Mount Kenya, nataka kusema hivi hadharani. Pia president kuna mahali anataka kutukosea kidogo. President ulitotolea Rigathi Gachagua. Tena unataka kuvunja kijana wetu Ndindi Nyoro miguu. Ndindi Nyoro anafaa kuwa rizo akiwa katika government. Naambia president hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, hata umeona reception ya leo haikuwa mbaya. Sisi tunataka tu maendeleo. Hii mambo ya Wamunyoro, hii ni sarakasi ya kujiweka katika opposition. Hii hatuwezi kubali. Tunasema hivi. Najua kwanza nataka kusema pole kwa kusema hii. Watu wa Nyanza tunakuwa na shida na nyinyi. Si ni ukweli? Na Watu wote wanajua watu wa Mount Kenya hawawezi shikana na watu wa Nyanza. Sasa tuko karibu na William. Na waomba hivi. Najua kuna watu wengine wataka kwa box pale. Waingie katika hii mlengo ya Wamunyoro. Lakini majority nataka kupromise William Samoei Ruto, vijana tutasupport William Ruto na watu wa Nyanza this time mkubali tukue pamoja katika serikali ya William Ruto 2027 kwa sababu ya manufaa moja. Nataka kuambia hivi. Watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara, watu wa Nyanza ni wasomi. Si ni ukweli? Watu wa Rift Valley ni wanalima, si ni ukweli? Tumebakisha akina nani hao? Hakuna kitu kingine imebakia hapo, si ni kweli? Si Kenya iko complete. Na Kenya ikiwa complete, tunasema hivi, Kenya ikiwa complete hatuhitaji watu wengine. Hao watu wengine kidogo tutahitaji labda wa Somali. Tufanye after na wao. Lakini kimalizia nataka kusema hivi Mr. Speaker, in as much as tuko katika hii nchi, tukubali tusitumike na siasa za uongo. In as much as tunaambiwa William Samoei Ruto ni muongo, mimi nakubaliana na yeye 10%. Rigathi Gachagua ako na interest ambayo anataka kutumia sisi na hatuwezi kubali. So asanteni sana, Mungu awabariki.
Oh, na nimeona ameenda kufungua project yenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua.
Order, order hapo, my friend. Heshimu bunge, my friend.
Nimeona William Samoei Ruto ameenda Mount Kenya na amefungua project yenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua. Kwa hiyo mimi nashukuru William Samoei Ruto sana, anajua kufanyia hao watu wa Mount Kenya kazi. Kwa sababu gani? Mimi nataka saa hii sisi kama watu wa Western tumewachwa nyuma sana ki development ya serikali yetu ya Kenya. Kwa hiyo mimi ningeomba Ruto saa hii project zote ziangalie tu Nyanza, Western na huku Eastern huku kwa Wakamba, na kidogo apeleke Meru na Embu. Kwa sababu gani? Hao Wakikuyu ni watu selfish kabisa, Mr. Speaker. Unapata hiyo mwaka yote wa Meru na wa Embu wamekuwa wakiwasupport wakiitana Gema. Sasa saa hii muda tu kidogo Ruto amechukua Kithure Kindiki juu anatoka huko Meru. Ati sasa hao wametoroka hiyo serikali, hiyo serikali ni mbaya. Mimi kwangu ukiniuliza, najua watu wa Gema bado wako kwa serikali na watu wa Gema deputy president. Mimi sijui ni kwa nini Uhuru Kenyatta nani Wakikuyu wataki uongozi wa Ruto na Meru Gema ndio bado ako hapo. Kwa hivyo mimi naweza sema Wakikuyu ni watu selfish kabisa, wanatakanga tu wao ndio waongoze wa Meru na wa Embu, yenye kitu yenye hatutakubaliana nayo. Kwa hivyo mimi na support sana. Umejua Wakikuyu wakati walikuwa wanaenda kupigia Ruto kura, walisema wanataka mtoto wa Yesu. Wakaenda State House wakachoma pombe zote zenye Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka hapo, wakajenga kanisa hapo ndani na wakaweka mshumaa. Kwa hivyo huyo ni Yesu. William Samoei Ruto akienda Mount Kenya, beba Biblia kubwa, enda naye huko, toka juu ya gari, uambie Bwana asifiwe, maendeleo peleka Nyanza na Western. Huko ndio tunataka maendeleo. Hatutaki maendeleo Mount Kenya. Maendeleo ilipelekwa huko na Uhuru Kenyatta na Kibaki ilitosha. Sisi pia tupelekee maendeleo huku for 30 years tu peke yake, alafu tena maendeleo tena irudi kwingine. Point ingine, Mr. Speaker, nimesikia jana William Samoei Ruto amesema kitu yenye Wakenya walikuwa wanaongojea kusikia, ati Rigathi Gachagua alikuwa anataka alipwe pesa ngapi? 10 billion. Umejua Kenya ukiiba 10 billion ama ukiomba president 10 billion, hiyo ni makosa kubwa sana Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, kuna mtoto wetu mmoja ameshikwa huko Vietnam. Kuna mtoto wetu wako Vietnam, na imesemekana huo mtoto tukipeleka mtu mwenye ako na kesi kama yake atafungwa huko na huyu mtu aletwe Kenya. Naomba Ruto apeleke Gachagua huko juu hakuna venye unaweza omba commander in chief 10 billion. Hiyo ni kitu mbaya sana, hiyo ni kuvunja sheria yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua apelekwe huko Vietnam, ule msichana arudi hapa Kenya, kwa sababu sasa hii kazi ya Rigathi Gachagua ni nini Kenya? Kazi yetu tulimchagua kama kazi ya deputy president ilishamshinda. Kwa hiyo mimi naomba William Samoei Ruto, mtu kama Rigathi Gachagua tuna kazi na yeye. Tushachukua Kithure Kindiki na anafanyia Wakenya kazi sawa kabisa. Kwa hivyo sasa hivi tunaweza mreplace na ule msichana mwenye anateseka huko. Hata Rigathi Gachagua pia aende ateseke, ajue shida mtu anakulaga shida aje. Na ndio kwa maana mimi huwa nachukia Wakristo.
Umejua Waislamu unapata kama leo jana walikuwa wamefungua. Waislamu wote wanafunganga. Ili umejua wanafunga kwa sababu gani? Ili tajiri pia ashinde njaa the whole day, ajue njaa ni kusema nini. Sasa mimi ningeomba serikali ichukue Rigathi Gachagua pia peleke huko, Rigathi Gachagua ajue jela ni kusema nini. Mada ingine ya mwisho nimesikia mtu anasema hapa ati wanasiasa wanafaa kutufanyia nini ili maisha yetu ichange. My friend, nataka kuambia hivi. Mimi mwenyewe ukiniuliza nini nafaa nifanye maisha yangu ichange, mimi mwenyewe sijui. Sasa tuwache kupea baba za watu burden, my friend. Hii dunia life ni spiritual. Kama huna mbegu ya utajiri, wacha tuongeleshe microphone hapa my friend. Hii si kitu ya kuforce. Utajiri na kujanga tu wenyewe. Hata saa hii Wakenya wote wasanywe pamoja na isemekane kila mtu atoe pesa yenye ako nayo kwa account, hata account ya nje zimwagwe hapa Jacaranda, kila mtu agawiwe the same equal. Mimi nipewe milioni yangu 10 niende hivi, wewe upewe yako 10 uende hivi. After 2 months uko hapa Jacaranda kwa microphone. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Kwa hivyo usisemange ati mwanasiasa anafaa kufanya nini ili achange maisha yako. Maisha yako kama wewe mwenyewe imekushinda kuchange, Ruto atatoka Sugoi kuja kuchange maisha yako? Na kwanza ni nini unapea Ruto kubwa sana yenye inaweza fanya Ruto achange maisha yako? Au wenye tuko nao hapa, mtu hata anamaliza siku 3 hajanunua mkate kwa duka. Inamaanisha hata tax yako Ruto hapati. Na wewe uko hapo unasema ati Ruto change maisha yako. My friend, Ruto change maisha yako akitafuta nini? Ruto anatafuta nini kwa maisha yako? My friend, nataka kuambia Wakenya. Nataka kuambia Wakenya hivi, Mr. Speaker, mwenye alitampa na maisha yetu, life yetu ni wazazi wetu. Wakati mababa ya watu walikuwa Nairobi wakigrab mashamba, baba yangu alitoroka nyumbani akisema ati shamba za Nairobi watanyang'anywa. Mababa zetu walitoroka hapa wakaenda huko nyumbani kushindana kuoa wanawake. Mwenzake akiwa na wanawake 5, yeye anaongeza 10. Ati walikuwa wanashindana kwa ubingwa ya kuoa wanawake. Sasa kama baba yako alishindana kwa kuoa wanawake, my friend, enda kula nyanya yako ya Kibuye, Ruto kula nyanya yake ya Wele. Nataka kumalizia nikisema hivi, Mr. Speaker. Nataka kumalizia nikisema hivi. Hii Kenya hakuna country yenye iko na kazi mingi kama Kenya. Mimi sitaki kusikia kijana anasema ati Kenya hakuna kazi, my friend. Kwa sababu hakuna venye tuko na freedom. Raila ametupigania freedom mpaka sasa naweza ongelesha microphone hivi na nina post kwa TikTok, naweka kwa YouTube na ninapata pesa yangu. Kitu yenye imeshida watu wengi. Unaona Mr. Speaker, umejua mimi sasa mimi mwenyewe ni kampuni kubwa hii Kenya. Kwa sababu nisipoongea huyu mwanamedia anaenda kusema kazi ni mbaya. Hii ni kazi, niko kazi. Kwa hivyo mimi nataka kusema kazi ni mingi sana Kenya. Kazi ni mingi sana Kenya. Mimi pia kuna tu mtu mwenye amenitegemea. Nisipoongea naenda kusema kazi ni mbaya sasa Kenya na ananitegemea. Kwa hivyo mimi nataka kusema Kenya kuna kazi mingi sana. Mimi huwa nashindwa, unapata Mkenya anabeba bagi yake hapa, anaenda Jomo Kenyatta International Airport, analipa fare, anaenda Qatar kufanya kazi ya umeme. Na Mkongo pia anatoka huko, anapanda lori ya mahindi, anakuja kuuza kahawa hapa. Na yeye pia akipigiwa simu anasema niko ng'ambo. Sasa wewe unaenda ng'ambo, unawachia ng'ambo yako, mwingine anakuja ng'ambo. Ukitaka kuona Wakenya ni wajinga. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Gari imetosha.
Speaker, hakuna haja ya kutoroka ng'ambo yako. Unaona unaenda ng'ambo na mwingine anatoka ng'ambo anakuja ng'ambo yako. Mimi kwa maisha yangu najua ng'ambo ni mahali unaona juu. Kwa hivyo Wakenya wacheni kuenda Qatar. Ng'ambo ni Kenya. Hata wa TZ wako hapa Kikomba, wanauza mtumba hapo, wanasema wako ng'ambo. Kwanza akipata 1000 ya Kenya anatuma huko kwao ni 1 million. Si Kenya ni ng'ambo. Alafu Burundi yako hapa 10 bob ni 1000 ya huko, si yako ng'ambo. Akipigiwa simu hata mwingine yako hapa, utasikia kama franga, niko ng'ambo, niko ng'ambo. Na wewe pia unapanda ndege unaenda ng'ambo. Wacheni ujinga wa Kenya.